Kuna wakati unajiuliza, nawezaje kudhibiti kifaa changu cha moto kiwe katika usalama wa 100%? Ahadi hiyo tunaipata kutoka kwa Power Computer Telecommunication Limited, ambao hawa ni wasimamizi wa chuo cha Power Computer Training Institute kilichopo hapa Posta. Sasa hivi unafahamu teknolojia inaendelea kukua siku hadi siku, lakini pia unahitaji uhakikishiwe usalama wa gari yako, usalama wa pikipiki yako na chombo chochote kile cha moto ambacho unakitumia. Kuna kifaa maalum ambacho unaweza kukifunga kwa ajili ya kudhibiti usafiri wako ambao unaotumia kila siku. Kifaa hicho kinaitwa Power Track. Tukaona isiwe vibaya zaidi tuweze kuwafikia hao ambao wanahusika na kifaa hiki ambacho unaweza kufungiwa kwenye gari yako alafu likawa salama zaidi kila mahali uendapo. Twenzetu. Bana, sawa, tumefika hapa mtaa wa Sabodo Building Parking floor namba 10 wanapopatikana Power Computer Training Institute. Kama ambavyo nimekwambia, kifaa cha Power Track unaweza kukifunga kwenye gari yako na ukajilinda dhidi ya wahalifu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanahitaji kuchukua usafiri wako bila wewe kujua. Unaweza ukajua chombo chako cha moto kila mahali ambapo kitakuwepo. Hiki kifaa kinaitwa Power Track. Tukaona sio mbaya tuwafikie ambao wanahusika na kifaa hiki waweze kutuambia mengi. Niko na mtaalamu hapa ambaye ametupokea, atatuambia kwa undani zaidi kifaa hiki namna ambavyo kinafanya kazi. Brother, mambo vipi?
Safi, habari ya saizi.
Salama. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Daniel Golden Gumbuke.
Wewe ni nani hapa Power Computer?
Mimi ni mtu ninayehusika na masuala ya marketing katika hii kampuni ya Power Computer Telecommunications Limited.
Sawa. Okay. Kuna kifaa ambacho tunaweza kukifunga kwenye chombo cha moto ambacho kinaweza kutusaidia sisi kukilinda chombo chetu dhidi ya uhalifu. Hiki kifaa tunakifahamu kwa jina la Power Track, lakini hatufahamu namna ambavyo kinaweza kufanya kazi zaidi.
Sawa, kwanza Power Track ni kampuni ambayo ipo ndani ya kampuni mama inayoitwa Power Computers Telecommunications. Ni kampuni inayohusiana na masuala yote ya teknolojia. Na leo hii tunazungumzia moja kwa moja kifaa kinachoitwa Power Track. Power Track ni kifaa kinachohusika na swala la ufuatiliaji wa vyombo vya usafiri au wanasema tracking system. Kifaa hichi kinaweza kufungwa katika chombo chochote cha usafiri, kama ni gari, kama ni bajaji, kama ni pikipiki. Lakini pia inaweza kutumika kwa ajili ya kumfuatilia mtu kwa ajili ya mahitaji au makusudio mbalimbali. Kwamba mimi ambaye ni mmiliki wa gari, kama ni kampuni au mtu binafsi, naweza nikataka kujua gari yangu inafanyaje kazi. Naweza nikataka kujua gari yangu iko wapi kwa wakati husika. Naweza nikataka kujua gari yangu imetembea kilomita ngapi kwa siku hiyo husika, au nikataka kujua ndani ya miezi 6 gari yangu imetembea kilomita ngapi, lakini imepita maeneo gani. Kwa hiyo Power Track ina hiyo kazi ya kutoa information zozote au taarifa hizo zote kuhusiana na chombo chako cha usafiri. Kwa sasa ni zaidi ya miaka 10 hiki kifaa kimekuwa sokoni na tumefanya kazi na makampuni mbalimbali na watu binafsi pia, kwa watu ambao wanahusika na usafirishaji wa abiria, wanaohusika na usafirishaji wa mizigo, na wengi wamependa kuona tunafanya nao pamoja kazi katika kutumia hiki kifaa kwa ajili ya kuona wanaboresha shughuli zao, lakini pia kwa ajili ya usalama wa vyombo vyao vya usafiri. Sasa tunajua wakati fulani unaweza kuwa na gari ukampa dereva atumie lile gari. Sasa kufuatilia lile gari kama linafanya shughuli ambazo umekusudia inakuwa ni ngumu. Kwa kutumia Power Track unakuwa na faida nyingi. Kwa mfano, unaweza ukasema mimi nataka gari yangu isitoke eneo la Ilala, kwa maana kwamba wewe gari yako inafanya kazi eneo la Ilala tu. Kwa kutumia hii Power Track kuna kitu inaitwa geofencing. Hii gari utakuwa umezungushia wigo, haitotoka nje ya eneo la Ilala, na ikitokea imetoka utapata information kupitia simu yako ya mkononi au kutumia kompyuta. Na hasa sasa hivi tunapozungumzia madereva taxi, Uber, Taxify, bajaji, bodaboda, ni rahisi wewe mwenye mali ukafuatilia popote pale duniani ulipo kwa kutumia simu yako ya kiganjani au kompyuta kujua gari langu liko sehemu fulani, je, linatembea au limesimama? Unaweza ukafahamu hicho kitu. Unaweza ukapata na picture ya sehemu ilipo. Kama ni jengo ukafahamu ipo jengo fulani, ipo mtaa fulani na imesimama. Kama imesimama, imesimama kwa muda gani? Kama inatembea, inatembea kuelekea wapi? Kwa sababu information zote au taarifa zote kuhusiana na chombo chako cha usafiri unazipata. Na ndio maana tukasema kwa ajili ya usalama wa gari. Lakini sio hivyo tu, kwa ajili ya kufuatilia gari lako au kufuatilia bajaji yako au kufuatilia pikipiki yako, bodaboda kwa jina maarufu, ni rahisi kutumia hiki chombo na ukapata taarifa zote ukiwa umekaa sehemu, kama ni ofisini, kama ni nyumbani au popote pale dunia hii, kwa sababu inaweka kumbukumbu kwa miezi 6. Kwa maana ya kwamba kama ni leo hii unaweza kurudi miezi 6 Nyuma kuangalia chombo chako cha usafiri kilipita wapi, kilitulia wapi, kilifanya nini, taratibu zote zile ambazo zinatokea mtu anapotumia chombo cha usafiri kwa kutumia hii Power Track unaweza kufahamu. Sio hivyo tu, ikitokea bahati mbaya kumekuwa na uhalifu sasa hivi sana, hasa kwa vyombo vya usafiri kama bajaji na bodaboda. Power Track inaweza kukuwezesha unayefuatilia mmiliki wa hicho chombo ukajua kiko wapi kwa wakati husika. Kwa hiyo kwa kushirikiana na polisi ikawa ni rahisi kufahamu kwamba hii gari imeibwa, haijalishi kama imezimwa au inatembea, imeibwa, imefichwa sehemu fulani. Kwa kutumia Power Track, ukiangalia kwenye satellite ile gari mnafahamu ilipo, au kama ni bodaboda mnafahamu ilipo, au kama ni bajaji mnafahamu ilipo. Lakini pia kwa wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali humu ndani, wasambazaji, makampuni makubwa pia yamekuwa yakihitaji sana kutumia Power Track kwa ajili ya kufuatilia kwamba je, huyu mteja, huyu dereva tumemtuma apeleke mzigo point A, je, amepeleka point A? Alipotoka point A ameenda point gani? Inawezekana kuna point A mpaka Z. Je, zote amefika? Unaweza ukajua hizi zote ukiwa umekaa nyumbani. Kwa hiyo huna haja ya kukaa kuhangaika na dereva, kukimbizana naye kwamba alienda au hakwenda, au akakudanganya kwamba alienda kumbe hakwenda, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye system. Kila kitu unakiona. Na kwa watoto pia, kwa wazazi ambao wana watoto wanasoma na wanatumia usafiri, iwe ni bajaji, iwe ni gari, iwe ni bodaboda, kama umefunga hiki chombo utajua dereva wako ameenda kumchukua mtoto saa ngapi, amefika shule, amemchukua mtoto na kumrudisha nyumbani, au kuna sehemu alipitia. Kwa sababu inawezekana pia kwamba unamkabidhi gari au unamkabidhi bajaji au bodaboda, lakini haendi kwa wakati mwafaka shuleni kumchukua mtoto. Pia kwa swala la uhalifu, ukifunga hiki chombo unaweza ukazima gari popote pale lilipo. Kwa kama limeibwa, ukapata taarifa kwamba gari yako imeibwa, unaweza ukazima na lisiwashwe mpaka wewe utakapofika kwa ajili ya kuliwasha au kulitumia kwa njia nyingine yoyote. Ukiwa tu na simu janja, zinaitwa smartphone, unaweza ukajua uweze kufuatilia vipi chombo chako cha usafiri. Lakini kama sio smartphone, unaweza ukatumia pia kompyuta popote pale, ili mradi tu kwamba imeunganishwa na internet. Nawakaribisha sana ndugu watazamaji muweze kufika ofisini kwetu kwa ajili ya maelezo zaidi na muweze kufahamu jinsi gani chombo hichi kinafanya kazi. Na washauri kwamba usisubiri mpaka ambapo limetokea tukio la uhalifu ukaanza kusema ningelijua. Ni wakati ambapo ungepaswa utunze chombo chako cha usafiri, kwa sababu gharama ya kununua kingine ni kubwa kuliko kukilinda. Na Power Track inapatikana kwa bei ndogo sana, ambapo ukifika ofisini kwetu utaambiwa na maelekezo mengi utapewa namna gani kinavyofanya kazi na namna gani ambavyo kinaweza kutumika jinsi inavyofaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufanisi katika chombo chako chochote cha usafiri. Nawakaribisha sana, msisite. Kama mtakuwa mna maswali, kuna namba za simu tumezitoa, lakini kwa barua pepe pia mnaweza mkauliza. Lakini kama utakuwa mjini au sehemu nyingine unadhani unaweza kufika ofisini kwetu, karibu sana uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na Power Track. Hili ndilo suluhisho kwa ajili ya chombo chako chochote cha usafiri, kwa ajili ya kufuatilia, kuweka kumbukumbu, lakini pia kuzuia uhalifu usifanyike.
Bana, ni lazima tuende na teknolojia sambamba. Ndivyo ambavyo Power Computer wamehakikisha usalama wa vyombo vyetu vya moto vinakuwepo kwa 100%. Wako hapa mtaa wa India, jengo la Sabodo, ghorofa namba 10. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi kama ambavyo unaona hapo zinapita kwenye skrini yako, wasiliana nao ili lile tatizo ambalo tunalitafutia ufumbuzi kwa muda mrefu sasa limepatikana. Mimi ni Abdallah Ngazi, lakini nyuma ya kamera alikuwa Robert. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali.